Kundi la wapiganaji wa harakati ya Hezbollah ya Lebanon limesema shambulizi la anga la Israel limeua wapiganaji wawili wa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran katika kijiji cha Taibe karibu na mpaka na Israel. Kwa upande wake, Wizara ya Afya ya Lebanon imesema shambulio la leo la Israel ambalo lililenga kijiji cha Taibe limesababisha vifo vya watu wawili. Jeshi la Israeli limesema limeshambulia siku nzima majengo kadhaa ya kijeshi ya Hezbollah katika eneo la Daise ambalo lipo karibu na Taibe. Kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon, angalau Mlebanoni mmoja na Wasiria 11 walijeruhiwa na wawili wakiwa katika hali mbaya kwenye shambulio la Israel huko Delgaya. Aidha, wizara hiyo ya afya imebainisha kuwa mwanamume wa Kilebanon ambaye alikufa kutokana na majeraha aliyoyapata katika shambulio la Israel siku zilizopita katika kijiji cha kusini cha Beit Lif alikuwa mpiganaji wa Hezbollah na si raia kama ilivyoripotiwa hapo awali. Hezbollah imekuwa na mapambano ya karibu kila siku na Israel ili kumuunga mkono mshirika wake Hamas tangu shambulio la kundi la wanamgambo hao wa Kipalestina la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel lilipoanzisha vita huko Gaza. Shambulio la Israel katika vitongoji vya kusini mwa Beirut mwishoni mwa mwezi uliopita lilimuua kamanda mkuu wa jeshi la Hezbollah Fuad Shukri saa chache kabla ya mauaji yanayoshutumiwa dhidi ya Israel ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh huko Tehran. Mapema leo kundi la Hezbollah lilitoa taarifa likisema usiku wa kuamkia Jumatatu lilirusha msururu wa roketi ukilenga wanajeshi walioko kaskazini mwa Israel katika kujibu mashambulizi ya Israel. Jeshi la Israel katika taarifa yake leo Jumatatu lilisema takriban makombora 30 yalitambuliwa yakivuka kutoka Lebanon kuelekea eneo la Kabri, lakini halikusababisha majeruhi, huku likitangaza mashambulizi ya kulipiza kisasi. Hezbollah ilidai kufanya mashambulizi kadhaa dhidi ya maeneo ya kijeshi kaskazini mwa Israel usiku wa Jumapili, ikiwa ni pamoja na kutumia drones mbili. Kulingana na takwimu za AFP, ghasia za kuvuka mpaka tangu mwanzoni mwa Oktoba 2023 zimesababisha vifo vya takribani watu 565 nchini Lebanon, wengi wao wakiwa wapiganaji, lakini pia wakiwemo raia wasiopungua 116. Kwa upande wa Israel, ikiwa ni pamoja na katika eneo la milima ya Golan, wanajeshi 22 na raia 26 wameuawa kwa mujibu wa takwimu za jeshi la nchi hiyo. Aidha, maelfu ya watu wamelazimika kukimbia makazi yao kutoka pande zote mbili za mpaka kutokana na mapigano hayo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.